Asubuhi wana Simba. Simba! Simba! This is, nadhani kila mtu ameamka. Mpaka Dadasha amesmile, Sanda kule, mwenyekiti, Mr. Harub na wajumbe wote na wadau wote ambao wako hapa. Kwa niaba ya taasisi ya Simba, kwa niaba ya washabiki wa Simba, tumefurahi sana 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 kujumuika nasi leo. Leo ni uzinduzi rasmi ya Simba Week. Tuna mambo mengi. Bwana Ahmed Ally atatoa ufafanuzi kuhusu viingilio, kuhusu ratiba, kuhusu vitu mbalimbali ya Simba Week. But leo ningependa kuongelea msimu unayokuja. Nimetoka kule Misri, nilitoka kule Morocco, na kitu muhimu ilikuwa kujipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Malengo ya club yako pale pale na mwenyekiti atathibitisha. Tunarudi kwa nguvu, tunarudi kutetea ubingwa wetu. Ndio maana Simba Week na msimu huu slogan ya Simba itakuwa we are unstoppable. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatuzuiliki, hatushikiki. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatushikiki, hatuzuiliki. We are unstoppable. Na hii slogan tunaingia msimu unayokuja kibabe zaidi. Tunakuja kutetea ubingwa, tunakuja kupambana kwenye mashindano ya kimataifa tufike semifinal, tunakuja kutetea ile FA Cup. So, msimu huu hamna kuteleza tena. Vitu vyote ambao utaona hivi karibuni, bado usajili tunamaliza. Utaona timu ya digital itaanza kutambulisha wachezaji wiki inayofuata. Utaona maandalizi ya Simba Day tunapoelekea kwenye Charity Shield. Simba msimu.
Sasa mwenyekiti amezungumzia hapa bana, usajili bado haujakamilika, tunaendelea na watu wengi wamekuwa na mashaka, inakuwaje usajili unachelewa hammalizi? Niwaambie tu wana Simba ya kwamba wachezaji tunaowasajili sio wachezaji wa Sandakalawe, ni wachezaji ambao tunawachukua kutoka vilabu vingine, ni wachezaji ambao ni tegemeo kutoka vilabu vingine. Kuna kaugumu kwenye kuwapata. Ingekuwa ni wachezaji wa Sandakalawe mwenye kupata apate, mchezaji katemwa alikotoka miaka mitatu kafunga goli moja, kama alikuwa kipofu au ni goli. Simba hasajili watu wa hivyo, na kama tungekuwa tunasajili watu wa sampuli hiyo tungekuwa tumeshamaliza usajili. Wachezaji ambao tunawasajili inatulazimu kuzungumza na vilabu vyao kuweza kuwashawishi wakubali kutuuzia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunasajili watu kweli, na hata ambao tumebakisha ni watu kweli hasa hasa. Tarehe 8 mtacheka na kufurahi. Jezi msiwe na wasiwasi, mnamjua Vunja Bei, hana mbambamba, hana shombovu, anakwenda kuzindua jezi kali. Ni lini? Kabla ya Simba Day. Tutakwenda kwenye Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukiwa tumevaa jezi zetu mpya, jezi kali, jezi kweli kweli. Tarehe ya uzinduzi tutawatajia kwenye mfululizo ujao wa wiki ya Simba. Kwa hiyo msiwe na pressure. Na uzuri jezi za msimu uliopita bado hazijapauka, tofauti na zile za wenzetu, ukifua tuchali. Sasa tunakwenda kumkaribisha msanii mkubwa ama msanii mkuu wa siku ya Simba Day. Atakuja hapa, atawasalimia wana Simba na atawaeleza amejipanga vipi kuelekea kwenye Simba Day na atakwenda kufanya balaa gani.
Na baada hapo tutakata utepe, tutakuwa tumemaliza siku yetu. Lakini kabla ya kumshusha, niliahidi ya kwamba nitampa dakika moja mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amenisaidia kufika hapa. Ni dakika moja upendeleo, kama ambavyo mwenyekiti Murtaza Mangungu amempa mshikaji wake Hassan Dalali.